Nilikuwa vizuri tu. Hii ni kwa nini?
Okay.
Mm.
Ni hali ambayo huwa inatokea pindi mwanamke anapokuwa amejifungua na especially pale anapokuwa ameanza kunyonyesha.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo huwa wengi wanajikuta katika hali kama hii, lakini pia kuna uwezekano mkubwa baada ya kuwa umeshajifungua ulianza kutumia poa moja kwa moja pia njia za uzazi wa mpango, na zenyewe pia huwa inapelekea pia katika hali kama hii.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza ni kupongeza kwa kuwa umeshagundua hili ni tatizo, lakini cha pili unatakiwa utafute namna ya kuweza kulitatua hili tatizo.
Okay.
Sasa katika hili ni swala ambalo pia unatakiwa uweze kusaidiwa pia psychologically, lakini pia na wewe mwenyewe pia unatakiwa uanze kuchuni mwili wako, kulazimisha mwili wako kuangalia namna gani ya kuanza kusaidia mwanaume wako ya.
Okay. Mm. Okay.
Lakini pia kama una mume ambaye pia hajui namna gani ya kuweza kutamani, hajui namna ya kuweza kukuandaa kikamilifu kabla ya tendo la ndoa, kuna uwezekano mkubwa hata kileleni ukawa haufiki.
Mm. Yes. Mm.
Ndiyo maana huna hisia zozote juu yake, huna matamanio yoyote juu yake, kwa sababu uwezo wake na kiwango chake cha kukushawishi ni kidogo mno.
Okay. Okay.
Kwa hiyo haya yote pia ni ya muhimu na ya kuzingatia. Na maana pia kama kuna kasoro kama hizi, mnatakiwa pia mjifunze na niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia wote wao.
Okay.
Kwa hiyo dada yangu, kwa vile umeshatambua hili ni tatizo, unatakiwa uanze kuhakikisha unalishughulikia. Hebu nipigie simu kesho saa 3 asubuhi nikupe maelekezo namna gani ambavyo niweze kukusaidia uweze kutoka kwenye hali kama hii na urudi kufurahia maisha ya tendo la ndoa na mume wako kama hapo awali. Itajengeka picha mbaya sana pale ambapo tayari umeshajigundua ni tatizo, alafu baadaye mume wako akaona kwamba atendewi haki na kuamua kutafuta mwanamke mwingine.
Mm. Okay.
Itakuumiza zaidi inavyokuumiza sasa hivi. Hakuna maumivu makubwa pale unapogundua mwanaume uliokuwa unampenda ameanzisha mahusiano na mwanamke mwingine au amekwenda kuzaa na mwanamke mwingine.
Mm.
Maumivu unayoyasikia sasa hivi yatakuwa ni mara 4 zaidi. Kwa hiyo hili ni tatizo linapaswa ulishughulikie mapema na haraka iwezekanavyo.
Okay.
Yeah.
Asema nina mpenzi nampenda na yeye ananipenda, lakini ananilazimisha kuseksi ingali sipo tayari kwa sasa, nifanyeje? Anaitwa Martha kutoka Ilemi.
Okay, Masa hutakiwi kulazimishwa, na huyo ni mpenzi, sio mume.
Okay.
Mume ndo una wajibu na ndio ana haki ya kuweza kupewa tendo la ndoa, na usiruhusu kushiriki tendo la ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa.
Yes.
Huyu mwanaume atakuja akakuacha, anaweza akakupa ujauzito na mwisho wa siku akakataa ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo endelea kushikilia msimamo wako na mwambie kabisa, siko tayari kukupa tendo la ndoa. Tofauti na hapo, nenda nyumbani ukajitambulishe, utoe posa, niwe mke wako halali, ndipo hapo utakaposhiriki tendo la ndoa.
Okay.
Tofauti na hapo, sihitaji mahusiano na wewe.
Mm.
Kwa hiyo ukionyesha msimamo thabiti wewe mwenyewe, itakusaidia pia kuweza kujilinda binafsi hata wewe mwenyewe pia. Lakini ukikosa msimamo katika hili, utajikuta mwisho wa siku umeingia kwenye majonzi na vilio vya kusaga meno.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anasema Dokta, gharama za dawa ni shilingi ngapi? Nataka dawa ya nguvu za kiume. Naitwa Isaka kutoka Kabwe.
Okay, Isaka, nitaomba unipigie simu baada ya kipindi, muda sio mrefu nataja namba yangu, ama nipigie simu kesho saa 3 asubuhi, nitakupa gharama za dawa.
Okay, sawa. Lakini huyu anasema nina mpenzi wangu tunapendana sana, lakini sijawahi mridhisha hata siku moja, na nimetumia dawa za nguvu za kiume, lakini nahisi ndo naongeza tatizo. Je, nifanyeje tatizo langu liishe? By Bakari Mwagole toka Chunya.
Okay, Bakari, pole sana.
Okay.
Katika hivi vitu kuna vitu viwili. Kuna mtu yule ambaye anaweza nikakusaidia kisaikolojia, lakini pia naweza nikakusaidia kwa njia ya dawa, lakini japokuwa unasema umeshatumia dawa nyingi, imekuwa ni changamoto.
Yes.
So utakapofika ofisini kwangu, cha kwanza nitahitaji nianze kukusaidia kwanza kisaikolojia kutokana na hii changamoto ulionayo.
Okay.
Kuna baadhi ya watu pia inawatokea hii hali pia, gadi anatumia dawa lakini bado anajikuta yuko vile vile. Kumbe shida inayomtesa ni ya kisaikolojia ambayo anatakiwa atibiwe kwanza kisaikolojia, ili aweze kukaa sawa katika ufahamu wake, ndipo aweze kutenda ili tendo ipasavyo vizuri.
Okay. Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo Bakari, ingekuwa ni vyema ungefika ofisini kwangu niangalie namna naweza nikakusaidia pia kwa njia nyingine mbadala.
Okay. Anasema hivi dokta, katika dunia hii kuna dawa kweli za kutibu tatizo la nguvu za kiume na kuongeza maumbile kwa 100%? By Brian Wambarizi.
Ya, ndiyo Brian, hizi dawa zipo. Kikubwa ama changamoto iliyopo ni namna ya kuweza kupata mtu sahihi. Matapeli wamekuwa ni wengi na wanaouza dawa za nguvu za kiume ni wengi, lakini kibaya zaidi watu wengi wanauza dawa za nguvu za kiume lakini hawana utaalamu wowote wa nini ambacho kinakwenda kufanya hizi dawa.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema ukapata watu sahihi, ukapata mtaalamu ambaye anaijua elimu ya tendo la ndoa, anaijua afya ya uzazi ya mwanaume na mwanamke vizuri ipasavyo.
Sawa.
Kwa hiyo changamoto ambayo inatutesa hasa, watu wengi wanauza dawa za nguvu za kiume lakini hawana elimu ya utaalamu juu hasa hasa ya mfumo wa uzazi wa mwili wa binadamu.
Okay.
Inakuwa ni changamoto kidogo hapa Gadiel. Lakini hasa hasa elimu ya tendo la ndoa, wengi wanakuwa hawana utaalamu wowote lakini wanauza.
Okay.
Kwa hiyo hizi dawa zipo na inawezekana kwa 100%.
Okay.
Yeah.
Asema mimi nashindwa kufanya mapenzi kwa la. Asema mimi Tobo kutoka Chunya. Tobi.
Okay, kwa laki vipi? Sijakuelewa. Una tatizo la kuwahi kumaliza ama ni nini? Kama una tatizo la kuwahi kumaliza, ni vyema ukaja ofisini kwangu ukapata dawa kwa ajili ya kuweza kuondoa hilo tatizo.
Okay. Asema dokta, naomba unisaidie, mimi huwa na anasema huwa sina hisia na mwanaume hata kidogo. Naitwa Dori, nipo Makongorosi.
Okay, Doli, pole kwa hiyo changamoto ambayo inayokusumbua.
Yes.
Nitaomba uniweze kunipigia simu, kuna maswali ambayo nataka niweze kukuuliza, siwezi kukuuliza hapa redioni kwa sababu na wewe pia haupo.
Okay.
Kwa hiyo nipigie simu kesho saa 3 asubuhi. Kuna maswali ambayo nitaweza kukuuliza, niangalie namna gani ya kuweza kusaidia Dori.
Okay. Lakini huyu anasema okay, sawa, ngoja tuweke mambo sawa hapa. Anasema ikiwa ume wangu umekakamaa sana, lakini mke wangu yeye bado kabisa, na mimi najisikia misuli kukaza sana, naumia napochelewa kuingiza ume ukeni. Je, siwezi kufanya tendo wakati yeye bado hisia hazijaamka?
Okay, pole. Huyu mwanamke ni mkatili kwa sababu anakuumiza.
Yes.
Kwa hiyo ninachokiona badala yake, kabla hujaanza kumfanyia maandalizi, hebu anza kwanza kumfanyia maandalizi kisaikolojia.
Okay.
Yaani yale maandalizi ambayo unaweza ukatumia kwa njia ya kuongea kwenye simu, maandalizi ambayo unaweza ukatumia kwa chatting za message, ili uanze kumwandaa kwanza mwili wake uwe na ule utayari. Hii pindi mtakapofika kitandani, yawe ni maandalizi ya muda mfupi sana, ndipo uweze kumwingia. Hii ndio namna ambavyo unaweza ukaitumia kwa mwanamke ambaye ana changamoto kama
Okay. Okay. Anasema okay, tushamsoma tayari. Anasema mwanamke bikira ni yule ambaye hajawahi lala na mwanaume au ni yule okay, mwanaume bikira ni yule ambaye hajawahi kulala na mwanamke au ni yule ambaye hajawahi kumwaga mbegu zake.
hii. Majibu yote ni sawa, lakini kikubwa hasa zaidi ni yule mwanaume ambaye hajawahi kabisa kushiriki tendo la ndoa.
Okay. Sawa. Lakini huyu anasema samani Dr. J, naomba unisaidie tofauti kati ya mahusiano, kwa nadhani tumeshamjibu toka mwanzo. Okay, imejirudia sana hii. Anasema mtoto wa kike ambaye hajavunja ungo miaka kuanzia 7 mpaka 11 akilala au akibakwa na mtu mzima zaidi ya miaka 23 bikra yake inatoka.
Ya, ndio inatoka. Maana yake anakuwa ana ile sehemu inalazimishwa kuingiliwa na inachanwa kwa nguvu.
Okay.
Kwa hiyo maana yake moja kwa moja anakuwa amepoteza bikira yake.
Okay, sawa.
Yeah.
Anasema samani dokta, nadhani tumeshasoma tayari huyu. Okay, huyu tayari. Anasema mwanaume anayetumia dakika 5 kumwaga na anafikisha magoli 7 ni tatizo.
Okay, inategemea magoli 7 anayafikisha kwa anayaanzisha baada ya dakika ngapi, kwamba pindi anapomaliza raundi ya kwanza Anachukua muda gani kuweza kuhakikisha anakwenda raundi ya pili?
Okay. Mm.
Kama haizidi zaidi ya dakika 5, hiyo ni haina shida.
Okay.
Lakini raundi 7 kwa akili ya haraka haraka, hiyo ni ngumu sana. Huyo utakuwa unadanganya ndugu yangu.
Okay.
Raundi 7 kwa wakati mmoja, wewe ni mwanaume ambaye una nguvu za aina gani?
Okay.
At least sana raundi 4 5, lakini 7 huko ni mbali sana. Utakuwa unadanganya.
Okay. Sawa.
Yeah.
Lakini huyu anasema wanandoa kiafya wanatakiwa wafanye tendo la ndoa mara ngapi kwa siku?
Okay, kwa siku ni mara moja.
Mm.
Japokuwa haijawekwa sheria kwamba inatakiwa ni mara moja tu.
Mm.
Mnaweza mkafanya asubuhi, mkarudia tena na mchana, mkarudia na usiku, lakini at least kwa siku ni mara moja, ila kwa wiki ni mara 4, maana yake ni kila baada ya siku moja.
Mm. Okay.
Yeah.
Lakini huyu anasema itakuwaje kama mume wangu amenipa goli 5 na anataka tena la 6, hajaridhika, nifanyeje? Niendelee kumpa tu au vipi?
Au
Anasemaje? Itakuwaje kama mume wangu amenipa goli 5 na anataka tena goli la 6, hajaridhika bado, nifanyeje? Niendelee tu kumpa? Mm.
Ya, kama hajaridhika maana yake unatakiwa uendelee kumpa.
Okay, sawa.
Ya, maana yake unatakiwa uhakikishe unakata kiu yake ya mapenzi yote. Sasa usipomalizia hiyo raundi ya 6 ataenda kuimalizia wapi?
Okay, sawa.
Japokuwa pia kama umechoka, ana wajibu pia wa kuweza kuhakikisha kwamba unapata muda wa kupumzika, kwa sababu isiwe kama vile kwamba ni vita kwamba mnagombana.
Mm. Okay. Mm.
Hapana, kama umechoka pia una wajibu wa kumwambia kwamba naomba nipumzike kidogo, baada ya muda fulani tena ndio mnaendelea.
Okay. Okay. Yes.
Yeah.
E bwana ni 0767 00 0927. Kama una swali lolote basi nitumie kupitia 0767 00 0927, na mtaalamu basi atakuwepo hapa kutujibu kile ambacho unataka kujua. 0767 00 0927. Dokta, tupo dakika za mwisho mwisho. Naona mambo yalikuwa hajakaa sawa hapo kwa upande wa message. Naweza tukaongeza chochote?
Okay.
Mm.
Sawa sawa, hakuna shida Gadiel. Ndugu msikilizaji, kwa wewe ambaye unaendelea kusikiliza, hii ni Bahari ya Huba na hii ni 92.5.
Okay.
Unayemsikia hewani ni Dr. J. Mimi ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi.
Okay.
Nimezungumzia namna na juu ya CD ambazo ninaziuza za maandalizi na namna sahihi ya kuweza kumwandaa mwanamke na mwanaume.
Mm. Okay.
Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake, mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake.
Yes.
Kwa hiyo wote kwa pamoja, mume na mke, mnatakiwa ujue mwenzangu ana maeneo kiasi gani na maeneo gani.
Mm. Okay. Mm.
Mwanaume ambaye anajua tu maeneo mawili au matatu atapata wakati mgumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni.
Mm. Okay.
Atapata wakati mgumu sana kuweza kuhakikisha na mwandaa huyu mwanamke akafika kileleni kwa ipasavyo.
Yes.
Lakini pia inapendeza unapokuwa unamfanyia maandalizi mke wako, hakikisha mwanamke wako amefika kileleni hata kabla hujamuingilia.
Okay.
Mwanamke anaweza akafika kileleni kwa njia ya kuchezewa sehemu mbalimbali. Inaweza ikawa ni chuchu zake, inaweza ikawa ni kulambwa shingo yake, inaweza ikawa ni kisimi chake ama kinembe chake kuchezewa, anaweza akafika kileleni.
Okay. Yes. Okay.
Lakini pia hata mwanaume pia naye pia anaandaliwa kabla ya tendo la ndoa.
Okay.
Mwanamke pia unatakiwa ujifunze namna ya kuweza kumhamasisha mwanaume kabla ya tendo la ndoa.
Yes.
Lakini pia namna ya kuweza kumsaidia mwanaume kuanzisha raundi ya pili. Mwanamke unayenisikiza usiku wa leo, inapaswa na wewe pia ujifunze katika hili. Kama haujui, kuna vitu viwili. Na majarida ofisini kwangu ambayo gharama ya jarida moja ni shilingi 5,000.
Okay.
Lakini pia nina CD ofisini kwangu zinaonyesha maeneo yote na namna gani ya kuyashughulikia, iwe ni maeneo ya upande wa mwanamke ama iwe ni maeneo ya upande wa mwanaume.
Mm. Okay.
Ingekuwa ni vizuri wanandoa ambao mnatusikiliza usiku wa leo, unafika ofisini kwangu, unachukua CD ya kwako, unachukua CD ya mke wako, unachukua jarida la kwako au unachukua jarida la mke wako. Ni kwa namna ambavyo na wewe mwenyewe pia unaweza ukaamua ili uweze kujifunza. Lakini kwa wale ambao wanataka kujifunza kwa vitendo zaidi, naomba niwakaribishe ofisini kwangu Mbalizi ZZK karibu na benki NMB, mje mchukue hizi CD za maandalizi.
Mm.
Inawezekana kabisa. Kama uko mbali, naweza nikakutumia hii CD kwa gharama yangu. Wewe utalipia tu pesa moja kwa moja kwa njia ya simu, alafu nakutumia hii CD. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mdada, hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, hujui namna ya kumsaidia mume wako kuanzisha raundi ya pili, lakini unanisikia usiku wa leo, unaona aibu kufika ofisini kwangu, nipigie simu tuongee kwa simu na kutumia CD kokote uliko, nitakutumia kwa njia ya gari.
Mm. Okay.
Kwa wale wote ambao wako mbali, yote hiyo inawezekana.
Mm.
Hata pia kwa huduma ya dawa, kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya nguvu za kiume, kama unawahi sana kumaliza tendo, kama ulishawahi kushiriki mchezo wa kujichua huko nyuma, umejichua ama umepiga masturbation kwa muda mrefu, unawahi sana kumaliza tendo, ndani ya muda mfupi umeshamaliza tendo, unapata changamoto kuweza kuanzisha raundi ya pili, inakuwa ni changamoto kwako. Lakini pia hujui namna ambavyo unaweza ukapata ufumbuzi. Dr. Jeni na dawa ofisini kwangu ambayo inayo uwezo wa kukuondolea hili tatizo kabisa. Lakini sehemu nyingine ni kwa wale wanaume wenye changamoto ya maumbile madogo. Kama una uume ambao ni mfupi sana, uume ambao ni mwembamba sana, kitaalamu uume mwanaume unatakiwa uwe na unene usiopungua inchi 5. Kama unene wa uume wako uko chini ya kiwango, maana chini ya hapo maana yake uko chini ya kiwango. Utakapokuwa unamuingilia mwanamke utakuwa unajiona kama vile unapwaya. Lakini si hivyo tu, itakuwa ni vigumu kwako pia kuweza kufika kileleni. Kaka mmoja akanipigia simu gadi, anasema yani dokta, mimi napata shida sana kuweza kufika kileleni.
Mm.
Kumbe ni kwamba ana uume ambao ni mwembamba.